Sabu, lakini zile sabu zimeshindwa ni kutimiza ni majukumu yake, ambapo tulikubaliana vizuri tukalinde kwenye njia za Yanga, lakini wale ni zile sabu ambapo nimezifanya pale zimeruhusu njia za Yanga kuwa wazi, ndio maana tumeruhusu goli nyingi.
Kocha, ubora wa Young Africans leo hii ulikuwa wapi hasa?
Bila shaka mliona ni kipindi cha mwanzo njia zao Yanga nilizibana hasa sehemu ni ya center, alafu na sehemu za wings zile ambapo ndo wanazitegemea sana ili wakapige nini zao ili mtu ni amalizie. Ni kipindi cha mwanzo bila shaka tumeona tulizifunga zile njia, lakini ni matarajio yangu zile sababu ambapo nilizozifanya nilitegemea zaidi watauendeleza ni mwendelezo mzuri, lakini baada ya kuwaingiza hawakufanya ni majukumu yao, na ndio maana wamegharimu timu yote hii.
Kocha, dakika 45 za kwanza ulionekana umeingia vizuri sana, uliobana vizuri Yanga. Hassan Maulidi, Mark Edward walikuwa hawatoki mbele ya mabeki wawili wako wa mbele. Ukaja ukafanya mabadiliko matatu ambayo yalikuja kugawanya timu katika pande mbili, ambako kulikuwa kuna mastriker wa mbele kina Lianga na nani walikuwa wanabaki mbele. Huoni pale ulijutia hayo mabadiliko yalikuumiza?
Na ndio maana nimeliongea mwanzo, yani zimeniumiza sababu ambapo nimezifanya mwanzo hazikutimiza ni majukumu yao. Yeah.
Kwa hiyo hata mwalimu wetu ambaye amepita Profesa Nabi alikuwa na possession game kubwa, lakini magoli yalikuwa machache. Ukifunga goli moja dakika ya kwanza, inawezekana mpaka unamaliza dakika 90 ukaondoka na ushindi wa goli moja, lakini usiwe na raha sana. Goli tano tena kwenye kipindi cha pili kuna magoli manne. Kaka, mpira wa magoli ndi mpira magoli una raha sana.
Godi, unadhani Mwalimu Gamondi ameongeza kitu gani kwenye timu yenu?
Bwana nishikie na hii bwana mtazamaji, wanaukoma
Mwalimu
Gamondi ameongeza kitu gani cha tofauti na Nabi kwenye timu yenu?
hapa tupo maeneo ya Chamazi Complex na kinachofuata hapa
Gamondi, cha kwanza ambacho aliongeza, cha kwanza ambacho cha kuzingatia, pressing, namna ambavyo tunanyang'anya timu pinzani mpira.
muda wote kutoka sasa wanamwacha Godi Yanga na wadau wengine ambao
Hicho ndo kitu ambacho kimeongezeka. Cha pili kilichoongezeka, hali ya timu, yani kuna mshamsha fulani vimeongezeka ambayo kwetu ina faida sana.
kwa hiyo.
Kitu cha tatu ambacho kimeongezeka kwenye timu yetu ni idadi kubwa ya magoli. Idadi ya magoli ni kitu ambacho kinawapa furaha mashabiki wote duniani. Shabiki anaenda kiwanjani, anahitaji timu icheze vizuri, lakini timu ifunge. Timu yetu inafunga na inacheza vizuri, kwetu ni furaha. Kwa hiyo Gamondi ameongeza kitu kikubwa sana.
Godi, cha kumalizia, Max Nzengeli pia yuko kileleni kwenye msimamo wa magoli.
Sema MVP mpya wa ligi kuu Tanzania bara, alafu ndo tuendelee.
Max mechi ya pili Godi.
Kaka, kwa kiwango anachoonyesha Max, hakuna mchezaji yoyote ambaye anacho. Hiyo ni sure, yani nakupa, sio kwenye kukaba, sio kwenye kushambulia, sio kwenye control, sio kwenye kupiga mashuti, target zake ni za hatari. Huyu kiungo unayemwona wewe, kwanza atakuwa na assist nyingi, labda washambuliaji wenyewe wakose zile nafasi, kwa sababu anatengeneza nafasi nyingi, na kwa kiungo mshambuliaji kwenye kucreate chance, hilo ni jambo kubwa la kwanza ambalo kiungo mshambuliaji yote anatakiwa afanye. Hayo ndo majukumu. Swala la finishing, kupata assist ni swala la mfungaji kufunga, kutumia ile nafasi ambayo wewe ulimtengenezea. Kiungo mshambuliaji anayecheza ligi kuu Tanzania bara kwa sasa mwenye uwezo wa kucreate chance kwa uhakika ni Max Nzengeli. Na ndio maana nakwambia huyu ndio MVP mpya wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo ukimzungumzia Max, anza kusema kwamba MVP mpya wa ligi kuu Tanzania bara.
Bana, mechi mbili goli 4 kama nitakuwa sijakosea, anaenda kukaa juu ya Feisal Salum Feitoto, Zanzibar Finest, huyu mtoto wenu wenyewe. Ni kipi cha tofauti alichokileta Max kwenye timu yenu?
Kwanza zingatia yule mtoto mnasema Faisali alifunga goli 4,
Goli 3.
alifunga goli 4 kwenye mechi, alifunga goli 3 kwenye mechi moja ambayo watu walikuwa 7, wakati Max Nzengeli anafunga kwenye mechi zenye watu 11 kiwanjani na bado ana score na bado anaonyesha uwezo mkubwa.
Goli 4. Goli 3.
Quality ambayo imeletwa ya Max, quality ambayo imeletwa Pacome Zouzoua ni quality ambazo zimekuja kuonyesha kuna wachezaji wakubwa zaidi ya wachezaji ambao walikuwepo, zaidi ya wachezaji ambao mlikuwa mnaamini ni wachezaji wakubwa kuliko wote. Na kutolea mfano mdogo tu, niliwahi kusema siku moja kwamba quality ambayo alikuwa nayo Aishi Manula, watu wote waliamini kwamba Aishi Manula hawezi kutokea golikipa kumzidi quality yake. Kaletwa Djigui Diarra skin protector. Misimu miwili imethibitika kwamba Diarra na kiwango kikubwa kuliko Aishi Manula. Ndio quality ambayo imeletwa kwa Max Nzengeli na Pacome Zouzoua. Mlikuwa mnaamini Chama alikuwa na uwezo mkubwa sana wa mpira, lakini nawaambia kwamba Chama uwezo wake ni wa kawaida sana kwa Max Nzengeli. Hakuna mtu ambaye hatafurahia uwezo wa Max Nzengeli akicheza. Ndio maana siku moja Baraka Mpenja alisema hata wapinzani wanaenjoy kumuona Max Nzengeli mpira.
Bana, hata wapinzani wanaenjoy kumuona Max Nzengeli mpia. Tukiachana na Max, Yanga inavyocheza, mnakwenda kwenye michuano ya kimataifa, goli 5-5 kwenye ligi kuu sio story tena kwenu. Michezo mitatu Azam Complex mmepata goli 15.
17.
Nazungumzia michezo mitatu ya mwisho mmepata goli 15.
Yes.
Tunaweza kusema Azam Complex ndio nyumbani sahihi kwa Yanga?
Kaka, tena ili nilizungumze na sio ajabu, kwenye mpira ni kitu cha kawaida. Kama ni wafuatiliaji wazuri wa mpira, ukienda International Milan, ukiwauliza kiwanja chao cha nyumbani watakwambia kinaitwa Giuseppe Meazza. Lakini ukiwauliza AC Milan kiwanja chao cha nyumbani watakwambia kinaitwa San Siro. Lakini nenda kaviangalia hivyo viwanja, labda ni vitatu viwili tofauti. Hapana, ni kiwanja kimoja kina majina mawili tofauti kulingana na klabu inayocheza. Sisi hatuwezi kucheza Chamazi hapa uwanja ukaitwa Azam Complex hata siku moja.
Hiyo dhambi.
Hiyo ni dhambi, na ni dhambi kubwa ambayo itatumika kwa viongozi wote ambao atauita uwanja wa Chamazi ni Azam Complex wakati unatumika na Yanga kama uwanja wake wa nyumbani.
Sasa wewe Godi unataka uitwaje?
Uwanja kama kuna uwanja unaitwa Mohamed wa tano, kwa sababu watu wakiendaga wanakulaga chuma tano. Huu ukiitwa hata Yanga watano, ukiitwa GSM watano, sio kesi wala utupunguzii kitu chochote.
Lakini Godi, huu uwanja wa miliki halali, kwa sababu ukizungumza Giuseppe Meazza ambao ndio Santiago Bernabeu ni uwanja wa manispaa, ambao ni uwanja wa manispaa, lakini huu wamiliki ni Azam.
Mmiliki ni nani? Ndio maana narudia tena, unapokuwa mwenyeji wewe ndo hati miliki yako ya uwenyeji inapotumika. Haitumiki kwa sababu unatumia kiwanja cha mtu fulani. Kinachotumika ni kwamba Yanga ndiye mwenyeji wa mchezo. Yanga yuko nyumbani. Nyumbani kwa Yanga ni wapi? Kaunda Stadium. Kiwanja chetu cha nyumbani kinaitwa Kaunda Stadium. Kwa hiyo hapa Chamazi tukiiongezea tuna uwezo wa kuiita Kaunda Tano Stadium. Yaani hiyo ieleweke kwamba ni kiwanja chetu cha nyumbani na sisi Young Africans ndio tunaocheza. Wakicheza Azam na timu yao bovu waiite Azam Complex. Sisi hatuwezi kucheza kwenye kiwanja cha timu bovu. Sisi ni timu nzuri, tunacheza kwenye uwanja mzuri na timu yetu ni nzuri, na ndio maana tunakwambia huu, yani afisa habari Ally Kamwe limfikie na uongozi uwafikie, wateue jina. Uwanja wetu wa nyumbani ulikuwa unaeleweka kama ni Kaunda Stadium, uongezewe Kaunda Tano Stadium.
Kaunda 5 Stadium. Asante sana Godi.